Habari ambayo ni nyenzo muhimu ambayo sisi inatusaidia katika shughuli zetu za kiuchunguzi, mtusaidie. Tunaomba wananchi yoyote ambaye atakuwa na taarifa asaidie jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi tayari tumeanza uchunguzi, tumeshafika eneo la tukio, tunafuatilia, tumeshazuia nje ya mji kuona kitu gani kimetokea, lakini tunaweza kusema tunasemekana ni gari aina ya Nissan nyeupe, lakini hatuwezi kujua namba zake ni namba zipi. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia uchunguzi. Tunaomba tu waandishi wa habari mtusaidie, na wananchi kupitia chombo hiki cha habari watupe taarifa kwa mtu yeyote ambaye watamshuku au kuona gari lote linalotiliwa mashaka kwamba pengine limehusika kutenda kosa au aliona likifanya kosa. Asanteni.
Mimi dokta, sijui ungesogea hivi maana mamaiki yote ya kuyahamisha naye. Sasa ungetoka hivi kidogo kwa sababu maiki zenyewe zimekaa.
Haya dokta.
Ndugu waandishi wa habari, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyokwisha kuzungumza, ni kweli kwamba tumempokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mheshimiwa Tundu Antipas Lisu kwa majira hayo ya mchana, na kikanuni za matibabu katika chumba cha matibabu wanaoruhusiwa kuingia na kutoa huduma ni watumishi pekee wa afya. Kuna watu ambao wangependa pengine kuona huduma, lakini kiutaratibu hawaruhusiwi. Na tunao uwezo wa kutosha wa kutoa huduma hiyo ya dharura. Iko timu ya madaktari bingwa ambayo kwa sasa wanaendelea na huduma, na kipindi tutakapokamilisha utoaji wa huduma tutatoa taarifa katika mamlaka husika, lakini tuseme kwamba yuko anaendelea na matibabu na yuko hai na yuko imara. Asanteni sana.
Labda dokta utusaidie tu hapo hapo kwa haraka haraka, kwa sababu hatuwezi kuingia huko. Tungependa kufahamu labda mgonjwa ana majeraha maeneo gani, na kama hizo risasi kwa haraka haraka ni maeneo gani ambayo amepata athari?
Kwa kifupi ni kwamba timu inayofanya matibabu itakuja na ripoti kamili, lakini risasi ziko katika maeneo ambayo maeneo ya tumbo na miguu. Kwa hiyo ni risasi ngapi, imekuwaje, taarifa kamili zitapatiwa mamlaka. Asanteni sana.
Kuna swali moja tu, ukiwatosheleza waandishi hapa warudi tena ndio uzuri wake. Wajibu.
Sawa sawa.
Samahani. Samahani. Ilikuwa ni saa 7:30. Ngoja. Saa 7:30 area D. Sawa, hilo la kwanza. La pili. Ngoja, la pili. Tunapozungumza hivi sasa, timu ya madaktari inaendelea kujaribu kumsaidia mgonjwa na RMO anatakiwa enda kawa join. Tunapozungumza hivi sasa, jeshi letu la polisi liko katika mchakato wa kufuatilia. Tutatoa taarifa kama tulivyowaambia. Asanteni sana.
Hiyo simu ulivyochukua iko wapi? Ndio hiyo.
Kwa mara nyingine tena, kampuni maarufu kwa shughuli za utafiti duniani itwayo Super Brands imetangaza kuwa